Tofauti na fardhi ya swala au rukni ya swala ni kitu ambacho kwamba kinakuja katikati ya ile ibada kisha kikapotea. Wewe ukiambiwa kwenye sharti ya swala ni uelekee kibla, ina maana mwanzo wako wa swala mpaka mwisho lazima uwe umeelekea kibla. Lakini utaambiwa katika arkanu swala ama furudhu swala ni usome Fatiha, husomi Fatiha katika swala yako yote. Au katika furudhu swala ni urukuu, haina maana katika swala yako yote utakuwa umerukuu. Yani fardhi ama rukni ni kitendo kinakuja katikati ya swala na kaenda zake. Lakini sharti ya swala zote lazima zipatikane mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, ikiwa ni kuelekea kibla, ikiwa ni kuwa kujistiri aura yako, ikiwa ni kuwa una udhu ama una tahara ya hadath ndogo na kubwa, ni lazima zipatikane kabla alfi'li wa yastamira ila nihayati alfi'li. Lakini fardhi ina wakati hasa katika ile ibada, inakuja na nenda zake. Hii ndio biikhtisar tofauti ya sharti na fardhi. Sharti hizi za swala ambazo tutakuzitaja, kuna sharti za wujub na kuna shurutu siha. Yani kuna sharti zina huyu mtu akipatikana na sharti kama hizi inakuwa ni lazima aswali. Kisha akishaswali kuna sharti zingine azichungi katika swala yake ili swala yake iwe imesihi. Katika sharti za wujub, yani sharti ambayo kwamba mtu akiwa nazo huwa ni wajibu kwake swala, ya kwanza ni kuwa mtu awe Muislamu. Kwa maana ikiwa mtu si Muislamu swala kwake haikuwajibu. Kwa mfano, waliyadhu billah, mtu ni kafiri, swala kwake si wajibu, akisilimu ataswali. Au mtu si Muislamu lakini alikuwa Muislamu akatoka katika Uislamu, waliyadhu billah min dhalik, amertaddi. Katika hali ya kuwa amertaddi hafai kuswali, lakini akija kusilimu tena lazima azilipe swala zote ambazo kwamba alikuwa katika hali ambayo kwamba alitoka katika Uislamu. Sharti ya pili ni kuwa mtu amebaligh katika sheria. Haddul bulugh katika sheria au alamatul bulugh, alama za kuwa mtu amebalighe. Bimaana kubalighi maana yake kuwa mtu amekuwa mukallaf, amekuwa responsible katika sheria. Kila anachokifanya andikiwa thawabu yake na baya analolifanya andikiwa kosa lake. Alama za mtu kufika haddi kama hii ambayo wanaita age of puberty ama adultery, yani takriban kwa mtu kufika haddi ya taklif katika sheria ni alama tatu. Alama mbili washirikiana mwanaume na mwanamke, na alama moja ni hasa kwa mwanamke peke yake. Ya kwanza ambao washirikiana mwanaume na mwanamke ni kuwa mwanamume au mvulana au msichana kufika miaka 15 tahdidian, miaka 15 ya Kiarabu, kalenda ya Kiarabu, kwa mtu tangu azaliwe, fanya amezaliwa tarehe 1 Muharram mwaka fulani, mpaka baada ya miaka 15 tarehe hiyo hiyo ndo atakuwa amebalighi. Kubalighi kwa umri, kwa miaka, iwe ni mvulana iwe ni msichana. Alama ya pili kuwa mvulana au msichana kutokwa na manii baada ya kufika miaka 9 pia tahdidian. Hajafika miaka 15, lakini kabla ya kufika miaka 15 na baada ya kufika miaka 9 ametokwa na manii. Hii ni alama tosha, si lazima useme hajafika miaka 15, ni alama tosha kuwa huyu amekuwa baligh na ahkam za sheria zinakuwa ni wajibu kwake. Alama ya tatu na ya mwisho ni kwa msichana hasa peke yake. Msichana kutokwa na haidhi baada ya kufika miaka 9 approximately, yani ikiwa imepungua miaka 9 kwa siku 10, kwa siku 12, almuhimu haijafika siku 16, atahesabiwa huyu msichana amekuwa baligh katika sheria. Hizi shuruti zikipatikana kwa mtu, huwa kuwa mtu ni mukallaf, lakini pia lazima awe na akili. Aweza kuwa mtu amebalighi, amepita miaka 15 lakini hana akili, kwa hivyo si mukallaf au si mukhatab katika sheria. Huwa si lazima vile vitendo ambavyo kwamba amelazimishwa watu wengine yeye kufanya. Mtu pengine amezaliwa ni mwandazimu, wa ila ikiwa mtu amezaliwa ni mzima kisha akatumia madawa ama akatumia kitu kikamsababisha yeye kupotewa na akili, huyu itakuwa ni mukhatab, atakuwa lazimika vile wengine wanaofanya, yeye akija kupata fahamu azilipe zile swala zake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza kuwa mtoto akishafika miaka 7 aamrishwe kuswali, akifika miaka 10 apigwe kama haswali, achapwe, yani kwa njia ambayo kwamba si ya kumuumiza. Na hii si swala peke yake, ulama mfanya qiyas kila jambo ambalo kwamba ni zuri ama ni wajibu kwake baadaye afundishwe akifika miaka 7. Maal asaf utaona leo katika majumba yetu Mtoto wa kike afika miaka 7 shapita, miaka 8, 9 mpaka miaka 10, utamwona avaa mavazi ambayo kwamba hajajistiri, pengine yuko nusu uchi. Ukiuliza ataambiwa hajabalighi bado. Ile Mtume kusema mfundisha swala miaka 7, maanake na mengine yote ambayo kwamba itakuwa wajibu kwake mfundishe akifika miaka 7. Usiseme akifika miaka 15 akibalighi ndio nitamfundisha, itakuwa ni vigumu. Lazima umzoeshe kuanzia akishafika miaka 7, swala, saumu, kujistiri, mambo yote ambayo kwamba yatakuja kuwajibu kwake mfundishe kuanzia miaka 7 ndio apate kujifunza step by step. Sharti ya tatu ya swala ambayo kwamba ni katika shurutul wujub ni kuwa mtu awe na akili, awe na fahamu, awe na consciousness. Leo itakuwa mtu amebalighi lakini hana akili, ni mwandawazimu, swala kwake si wajibu. Ule wazimu wake tumesema ikiwa amejitakia mwenyewe, akija kupata fahamu atazilipa zile swala. Ikiwa ni wandawazimu ambao kwamba ni majaliwa ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatolipa zile swala. Hutokea swali mtu pengine hana fahamu, pengine ameingia kwenye koma, amezimia, yani pengine siku 2, 3, 4 hana fahamu, kwenye koma. Leo akija akiamka huyu akipata fahamu atalipa zile swala. Kulingana na madhhab ya Imam Shafi'i na madhhab ya Imam Malik, kuwa mtu ambaye kwamba atakuwa kwenye koma, amepotea fahamu, amezimia, na wakati wa swala ukapita swala kadhaa, zile swala akishapata fahamu zake hatakiwi tena kuzilipa, zimepita, kwa sababu swala imepita katika hali yeye hana fahamu. Lakini madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal amesema ni lazima zile swala azilipe, na Abu Hanifa asema ikiwa ni swala zaidi ya 5 asilipe, ikiwa ni swala 5 kwenda chini alipe. Lakini biikhtisar sisi ni madhhabu ya Shafi'i kuwa mtu akiwa kwenye koma akija akiamka zile swala hatakiwi kuzilipa. Sharti ya 4 ni kuwa mtu kama ni mwanamke awe hana haidhi, hana nifasi, kwa sababu ikiwa ana haidhi na nifasi hatakiwi kuswali, wala akija kupata tahara haambiwa zilipe zile swala. Tofauti na saumu, saumu atalipa, lakini swala mwanamke akawa kwenye haidhi na nifasi haambiwi kuzilipa. Sharti ya 5 ni kuwa mtu ana salamatul hawas, yani kwa kizungu asema sensory organs zake ziko salama. Sensory organs ni mtu kuwa yuwasikia, yuwanusa, yuwaonja, yuwaona, hizi ndio yani viungo vyenye kuhisi viwe ni salama. Wa ila ikiwa mtu amezaliwa ni kiziwi, amezaliwa ni kipofu, atakuja kujuaje kama swala ni lazima? Na pindi Mungu akimpa shifa ataswali kuanzia hapo, kwa sababu alikuwa hakuna njia ya kumfikishia kuwa ile swala ni wajibu kwake. Kwa hivyo hizi ni sharti za swala. Kuna masala muhimu katika hizi sharti za wujubu swala, ulama wanaita mas'alatu zawalul mani' wa turuul mani'. Yani sisi tumesema mtu akiwa si Muislamu haswali, sio? Mtu ikiwa si baligh si lazima kwake swala. Mtu akiwa ana haidhi na nifasi hafai kuswali. Mtu ikiwa hana akili haswali. Sasa hivi vizuizi vinapokuja kuondoka, tunaangalia vimeondoka wakati gani. Kwa mfano, kijana alikuwa hajabalighi bado, hivi sasa saa 7:30 amebalighi. Ina maana amebalighi baada ya wakati wa swala ushaingia. Je, hii swala ambayo imeingia sasa ni wajibu kwake ama ishapita? Mfano mwingine, mwanamke ana haidhi, ana nifasi, ametahirika katika wakati kama huu pengine, yani wakati wa swala ushaingia lakini bado haujatoka. Je, ile swala atakiwa kuiswali ama ishapita? Hata kama hajaoga bado, lakini haidhi ishakwisha. Na haluma jar, mifano mingi. Au mtu amesilimu hivi sasa, baada wakati ya baina wakati ushaingia na wakati bado haujatoka. Sasa hii inaitwa zawalul mani, yani kile kizuizi kimeondoka. Wasema ulama, ikiwa imebakia katika wakati wa swala kadri ya kusema Allahu akbar, takbiratul ihram, ni lazima ile swala ilipe. Yani kwa maana ikiwa imebaki hata kama ni 1 second, sababu Allahu akbar ya kutosha sekunde moja. Wewe inshallah bado dakika 2 kwa dhini wala siri ukatahirika mwanamke, lazima uswali adhuhuri. Bado dakika 2 kwa dhini wala siri mvulana au mtoto kike amebalighi, lazima ile imekuwa ni wajibu ile swala. Umefahamiana? Na ikiwa hii mani imeondoka katika swala ambayo kwamba yajumuishwa na ile ya kabla yake, kwa mfano imeondoka Kabla al-maghrib, ambapo kwamba kabla maghrib kuna swala la siri, sio? Katika saa 12 msichana amepata tahara, atalipa ile alasiri na ya dhuhuri, kwa sababu dhuhuri kawaida katika safari ama katika dharura huchanganywa na ile alasiri. Kwa hivyo akiwa ampata tahara wakati wa asri atalipa na adhuhuri. Mefahamiana? Na ikiwa ampata adhuhuri hawezi kulipa alfajiri kwa sababu alfajiri haichanganywi na dhuhuri. Ama ampata tahara magharibi hatolipa alasiri kwa sababu alasiri haichanganywi na maghrib. Lakini ampata tahara ishai atalipa na maghrib kwa sababu maghrib katika swala katika jam'i yachanganywa na asri. Kwa hivyo hii inaitwa mas'alatu zawalul mani', yani ile kizuizi kimeondoka, ikiwa imebaki kadri ya sekunde moja lazima ile swala uilipe. Upande wa pili kuna masala inaitwa turuul mani', yani alikuwa mtu msichana kwa mfano yuko katika tahara, wakati wa dhuhuri umeingia bado hajaswali, akapatikana na haidh, baada ya wakati wa swala ushaingia. Je, tutasema madamu haidh imemjia katika wakati wa swala ya dhuhuri asilipe ile swala? Ulama wasema ikiwa imepita baada ya wakati wa swala ushaingia, kadri ya mtu kuweza kuswali swala na kutawadhi, kwa maana pengine dakika 5, mtu anaweza kuswali dakika 5, sio? Ile katika kutoka ile kizuizi ni sekunde moja tu. Lakini ikiwa ulikuwa uko tahara mwanamke, kisha ndio ikaja kizuizi, yani turuul mani, kizuizi kimezuka, utaangaliwa ikiwa wakati wa swala umepita kadri ya swala dakika 5 bilkathir, lazima ile swala ilipe. Ni jambo kwamba wanawake wetu wingi hapo kwamba mtu pengine amekaa saa 8 amejua na haidha, ona ile ilikuwa ni kipindi cha dhuhuri, swala imepita. Lazima ile swala madamu ishapita wakati wa swala, kadri ya mtu kuweza kuswali na kutawadha, ni lazima ailipe ile swala. Kwa hivyo hizi ni shuruti ambazo kwamba tumezitaja, mtu akiwa nazo ile swala ni wajibu. Kwa maana sharti hizi tulizotaja 5 ama 6, ikikosekana moja, swala kwake huyu mtu si wajibu. Mfano mtu ni Muislamu, ni baligh, ni aqil, lakini ana haidhi, ina maana swala si wajibu. Au hana haidhi, ni baligh, ni Muislamu lakini hana akili, ina maana swala kwake si wajibu. Ikikosekana sharti moja, huyu mtu hatakaniwi kuswali ile swala, yani si wajibu kwake ile swala. Kisha kuna shuruti zingine wanasema ni shurutu siha, yani ili swala yako baada ya kuwa ni wajibu, baada ya kuwa ni lazima uswali wewe, sasa ili ile swala yako ikubaliwe kisheria, kuna shuruti ambazo kwamba lazima uzichunge. Sharti ya kwanza ni kuwa uhakikishe waswali swala yako katika wakati, yani kwa wakati wa swala ushaingia. Leo mtu ataswali bila kuuliza wakati au bila kukonfirm wakati wa swala umeingia, kisha baada ya kumaliza swala, hata kama aliswali katikati ya wakati, swala yake haifai. Na leo mtu ataswali swala yake, kisha baada ya kuswali ataona ilikuwa wakati haujaingia bado, lazima swali tena, kwa sababu ile swala ili isihi lazima wakati wa swala uwe ushaingia. Kwa hivyo ukiswali swala kabla ya wakati, swala haisabiki, na ukiswali baada ya wakati yategemea ikiwa umechelewesha kwa udhuru ama bila udhuru. Ikiwa ni kwa udhuru ni swala yako, lakini ikiwa huna udhuru umechelewesha swala mpaka wakati ukatoka, utapata madhambi kwa kuwa kuchelewesha swala, na swala yako itakuwa ni qadha. Sharti ya pili ni lazima mtu katika swala aelekee kibla. Kuelekea kibla ni sharti ya swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna watu utaona mtu ameenda mahali pengine ni msafiri yeye, ni mgeni katika ile sehemu, hajui kibla, akajitahidi yeye akaswali kuelekea sehemu fulani. Katikati ya iko swala, katika swala yake pengine mwenyeji wa nyumba akaja, bana, sivyo kibla, geuka kulia ama kushoto. Utamwona pale pale kwenye swala ajigeuza hivi ama ajigeuza huko, kisha endelea na swala yake. Hakuna swala hiyo. Sharti manake kuanzia mwanzo wa swala ipatikane mpaka. Kwa hivyo ni lazima uelekee kibla kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Ukisema utakata katikati, nusu umeelekea nusu kuelekea, swala hakuna. Kwa hivyo ukiambiwa bana kibla kiko makosa, vunja ile swala uanze tena uelekee kibla. Usijifanye wajua sana ukageuka ukaelekea kibla. Sasa masala mengine ambayo hutokea, watu wengi wetu tukifika katika swala kuelekea kibla ni waelekea na kifua. Kinachofaa kuelekea kibla katika swala nini? Kifua, sio uso. Uso mtu anaweza kuangalia huku Angalia huku, ikiwa ni bila sababu ni makruh, lakini si haramu. Yaani hujatoka kwenye kibla ukifanya hivi, lakini ukigeuza kifua maana umetoka kwenye kibla. Na hii hutokea sana tunaposwali katika salamu. Katika salamu ni sunna mtu akipiga assalamu alaikum ageuze kichwa, sio? Salamu ya pili pia assalamu alaikum geuze. Tuna ndugu zetu wengine mtu apiga salamu tafikiri apigana assalamu alaikum aenda hivi, kisha assalamu alaikum aenda. Sasa kile kifua ukifanya assalamu alaikum kisha toka kwenye kibla, na kabla kufika alaikum tayari ushatoka kwenye swala. Kwa hivyo swala yako cancel. Tuwe makini, ile kugeuza kichwa ni sunna, si fardhi. Wewe hata ukasema assalamu alaikum tosha. Ile kugeuza kichwa ama kuweka mikono hapa ama kuweka mikono wakati wa kuketi juu ya mapaja, haya ni mapambo ya swala. Kwa hivyo usiende kutafuta kufanya pambo la swala ukaharibu swala yenyewe. Ukataka kugeuza kichwa ukageuza na kifua chako. Kwa hivyo ukigeuza katika salamu ni kichwa peke yake, na sunna ni assalamu alaikum ufike ushageuka assalamu alaikum, kisha maliza rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wengine utaona assalamu alaikum wa rahmatullah kisha ndio wageuka. Sunna ni assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Almuhimu wewe usigeuze kifua. Moja katika visa ambavyo hutolewa katika wakati kama huu, kuna moja katika ulama alikuwa akiswalisha. Sasa siku hiyo wale maamuma wake, amaliza nichekiso kama ashakuja, katika maamuma wake wakapanga, leo bana, sisi imamu akisoma Fatiha akifika wala dhallin, sisi tutanyamaza zi, kwa sababu ile kusema amin ni sunna, sio? Sisi sote tunyamaze, tumwangalie huyu ajua sunna ama ajui sunna. Sasa imamu akaswalisha assalamu siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, watu zi. Imamu akajua hao jamaa wanijaribu, ambia sawa. Akaendelea kuswali. Akifika naye katika tahiyatu ya mwisho akasoma tahiyatu wal mubarakatu as-salawatu lillahi assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illallah. Akifika fil alamin innaka hamidum majid akasema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Kwa sababu kutoa sauti ni sunna, yani kuinua ile sauti ni sunna na kugeuka ni sunna. Akakaa salamu, kisha akaanza subhanallah astaghfirullah. Wale jamaa wasubiri nini? Wasubiri salamu, astaghfirullah. Akamaliza dua zote, Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husna. Mwisho huyo asimama enda zake, jamaa wasubiri salamu. Akaambia nyinyi mwajua sunna kuliko mimi. Yani wao walikuwa wamjaribu yeye kama ajua amin ni sunna, yeye naye afundisha yeye kuwa ile kugeuka katika salamu ni sunna. Kwa hivyo kuelekea kibla ni sharti ya swala kusihi. Sharti nyingine ya tatu ni kuwa kustiri uchi wako katika swala. Uchi ni kile ambacho kwamba ni lazima kifinikwe na ni haramu kukiangalia.